Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote ameweza kuposti bwana ngoma ambayo Diamond pamoja na Rema au Diamond featuring Rema, Nigeria huyo ati.
Yep. Yep. From Nigeria, all the way from Nigeria.
Bwana, ngoma hii bwana, ya hii ngoma bwana imeweza kutoka rasmi siku ya leo na watu wengi tulikuwa tunaisubiria sana. Watu wengi tulikuwa tunaisubiria sana kwa sababu huyu Rema kipindi kile ameletwa na Clouds, tuweza kumuona baada ya kumalizana na Clouds, alionekana yupo kwenye studio za Diamond Platnumz wakiwa wanavaibika fulani hivi, tukasema hii kuna kitu kinakuja bwana
Yeah. Yeah, wanafanya mambo. Kuna kitu kinakuja. Na Rema akasema kwamba huwezi ukaja Tanzania afu kaja kukutana na Simba. Kwa hiyo unapokuja lazima msanii, kwa sababu ni msanii mkubwa pia, kwa lazima ukutane naye na ukikutana naye lazima ufanye kitu.
kweli. So ngoma ni kali kweli kweli na ngoma inaitwa Gimmie.
Okay.
Ngoma inaitwa Gimmie. So jamani, tuko hapa kuwachambulia kidogo ili tuweze kuona hawa jamaa wameimba nini bwana humu.
Okay.
Hawa jamaa wameimba nini bwana humu.
Sawa sawa.
Tusikilize hapo. So anayeanza ni Diamond, alafu Rema anakuja kufuata huko mbele.
Okay.
I want to tell you a story, story, story.
Ngoma kali.
I want to tell a story.
Ngoma fulani hivi ya club.
Story, story. Inachezeka hizi sio ngoma zile ambazo zinakuwa za Diamond aga ni mtu ambaye huwa anabadilika badilika. Japokuwa watu wanasema kwamba hey, labda mbona kama nataka kufanana na manyimbo ya Nigeria. Yaani mtu aga na Diamond ni mtu ambaye anaangalia ninaimba na nani kwa sasa hivi. Anaimba na watu wa South Africa, nipiga mapiano iweze kufanya vizuri zaidi. Naimba na nani hivyo? Yaani mtu ambaye anabadilika badilika kulingana na ngoma, kulingana na wakati. Kwa hiyo yeye anaweza kumchukulia kwamba hivi Diamond haimbi muziki wa Bongo Flava, lakini yeye anaangalia soko lake, soko wateja wangu wanataka nini kwa wakati fulani, kwa wakati gani, kwa anachokifanya.
Kweli.
Kwa hiyo kabadilika ngoma hapo na ya kuchezeka nini fresh club kama kawaida.
Yeah.
My girlfriend, that's why nobody own. Only, only, oh. I've been messing around women and money. Only, money.
Ngoma ni ya mapenzi na hapa bwana anaelezea amenaswa na karembo fulani hivi baada ya kuzunguka muda mrefu, ameharibu pesa, wanawake wengi, lakini kwa penzi la huyo mrembo ambaye amempata sasa hivi linamcontrol vibaya na linamfiti vibaya.
Mwaka mrefu sana. Okay. Na Mondi kaimba Kiingereza mle.
Na Mondi kachana Kiingereza.
Kaimba Kiingereza kidogo kimenyoka. Diamond akimbaga Kiingereza yuko vizuri.
Watu wanakataaga sasa.
Wanasema kwamba Diamond Kiingereza huwezi kumfikia Harmonize, kila mtu ana nani yake, ana ladha yake.
Ana ladha yake.
Kwa hiyo Mondi kaimba mle, anaelezea amezunguka kama unavyosema, amempata na anaamini hakuna mtakatifu, kwa maana hapa mpenzi wangu hakuna mtakatifu. Kwa hiyo mimi nimezurura pia, kwa hiyo nimekupata, huenda naweza tukayajenga maisha.
Only your love fit control me, fit control me. Asa nipe
Baada ya kumaliza hapo anasema Hasani pepepe gimmie ilete gimmie sogeza kimi niweke kimi.
Niweke gym.
I say, haya maneno Diamond anatoka wapi haya?
Sasa ndo Roma analalamika.
Ndo yale ya Roma yale anasema nimesikiliza
Miwa yote 16.
albamu yote ya Alikiba hakuna neno ilete isogeze.
Ikatikie, ipepete kwa ndani, ifinyie kwa pembeni, sini nyonge, ipepete.
Sasa Diamond leo anasema
pep, elect, sogeza, niweke.
Sasa ilete, isogeze, niweke.
isogeze niweke.
Kwa maana ndo maneno yake hayo.
Azoaje?
All your body, your waist, your love, jogodo.
All your body, yani mwili wako wote ulete. Kiuno chako, mapenzi yako.
Your kiuno chako, your love, jogodo.
Jogodo gimmie. Jogodo.
Jogodo maana yake nini?
Atakuwa kaambiwa hata na Karema. Jogodo, sisi tunajua ni nini jogodo. One majina ya Kinigeria kabisa. Jogodo. Nigeria hiyo moja.
Kwa anasema leta mwili wako wote, leta kiuno chako chote, nipe mapenzi, alafu jogodo.
Kiuno chako, your love. Jogodo. Jimmy.
Okiniki, shawe, solodo, jawe.
Hapa katupiga.
Okimi give me.
Okini maana yake nini?
Shawe. Okini sijui.
Okini, shawe, shololo, jawe.
Give me. Give me. Jimmy. Jimmy. Yaani hiyo ndo maana yake. Ni Jimmy. Ni Jimmy. Jawe Jimmy.
Ni Mondi hiyo jamani, bonge la ngoma aisee. Yuko vizuri.
Ngoma inaitwa Gimmie Gimmie. So vyovyote utakavyotaka ni wewe mwenyewe. So maneno hapa ni hatari sana jamani, maneno ambayo yameumbwa humu yapo ya Kiingereza, lakini vile vile kuna maneno mengine ambayo labda Diamond anawambia hiki ni Kiswahili.
Nigeria huko. Unaona? Lakini na Nigeria sisi tunasema ni Nigeria.
Wa Nigeria na wenyewe waza uko bongo tu.
Sololo. Sololo, Shawe.
Yeah, so ni hatari sana.
All your body, give me your waist, your love, give me. Oh, baby.
So ngoma ni hatari sana.
Bonge la ngoma.
Anaendelea kwa kusema kwamba
Tam tam, unachonipa tam tam tam, baby tam tam.
anasema kwamba baby, kile unachonipa ni tamtam.
Tam tam. Tam tam.
Kile unachonipa ni tamtam.
Unachonipa tam tam tam, unapowa your waist,
Unavyozungusha kiuno chako unanitekenya.
Ya West unanitekenya. Mondi huyo Bin Laden, mtu wa kubadilika.
lele, inawasha kanyungu nyungu.
Mtoto anavyozungusha kiuno,
Kama nyungu,
Diamond na muwashi na mtekenya.
kama nyungu nyungu. Kama nini?
Sasa amna, anasema kwamba unavyozungusha kiuno unakuwa unanitekenya na inawasha kama nyungunyungu.
Ah, tayari.
Nyungunyungu manake
Hata mdudu nyungu nyungu.
wale wanaitwa chungu chungu, wale wadudu wale weusi wanaotembea na chwa
Wanani? Chungu chungu sungu sungu ndugu yangu.
ndogo, sungu sungu.
Ndugu yangu wewe inaonekana mtoto wa mjini.
So anasema inawasha kama nyungu nyungu.
Tekenya tekenya tekenya, see you love the back of me she.
Kwamba see your love the bakamishi, unantekenya tekenya unantekenya.
Tekenya tekenya tekenya, I love of my body. Tekenya tekenya
Mwili wangu wote unantekenya.
All over my body.
Alafu anamalizia tena I want to tell you a story.
tekenya, I want tell you it's true. Me I wanna tell you.
So alafu anayefuata huko ni Rema.
Ni Rema.
So jamani, wimbo ndo huo.
Okay. Bonge la ngoma, ngoma iko vizuri sana.
Ya ngoma kali sana.
Simba kama Simba, haja wanasema kwamba Simba huwa ni mtu ambaye anakamia kwenye ngoma, hasa akifanya na mtu ambaye anajua kwamba huyu kijana na Rema ni by the way ni kijana kwa Diamond kwenye muziki, lakini ni kijana ambaye anakuja kwa spidi kubwa sana. Nimeona juzi hapa Rinasi ameweza kutoa list ya wasanii ambao anatamani kufanya nao collab, Rema pia ameweza kutajwa. Kwa hiyo unaona kwamba ni msanii anaangaziwa na wasanii wakubwa huko Marekani. Kwa hiyo ni mkubwa na yeye pia. Kako vizuri kwa kijana, kanapambana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wemba bado huja subscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.